Kwamba mmeroga, akisema eti tumeroga, je, mmerogaje?
Mbona kama unaanza uoga?
Sio uoga kwa sababu wameongea. Sio kusema kwamba yani wameongea hadharani.
Kwa mkifungwa itakuwa ni uchawi.
Kwa hiyo mwambieni, mwambie hivi,
Mkifungwa itakuwa ni uchawi. Mkifungwa itakuwa uchawi.
waloge, alafu mpira ukienda golini alafu urudi wenyewe nyuma. Hapo tuseme wameroga. Lakini sasa tunaambiwa hivi, wana Yanga sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo aliumba ardhi na mbingu, akaumba miti, akaumba kila kitu. Kwa hiyo kama miti itamshinda Mwenyezi Mungu, basi watashinda mechi ya leo.
Sema Mashuka, Simba Sports Club leo nataka kuvunja uteja. Hataki kufungwa mechi nne mfululizo leo. Anasema leo mnaondoka mkiwa hamna furaha wananchi.
Sisi tunapotaka kufanya leo ni kitu hiki kimoja. Si Yanga ni kama madaktari ambao wako Muhimbili, wapo Mloganzila, wapo hospitali ya Kikwete ile ya moyo, sijui nini, yani kama hao ambao kwamba unapoenda pale kwamba kama kuna ugonjwa wa kufanya operation. Sio, ushaelewa? Kwa sasa wanakufanyia operation, sometimes daktari anasahau kitu ndani. Kwa anaweza akasahau kinyembe, akasahau kisu, akasahau mkasi, anaweza akasahau hata uzi. Kwa sababu hata uzi ukibaki tumboni sio mzuri. Kwa sasa sisi tunataka kufanya, sisi tunataka tuchane ule mshono ule, kwa sababu kuna kitu nikisahau ndani kwenye tumbo la mtu. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunataka tufanyeje? Tuchane ule mshono, alafu sisi tuchukue kisu chetu, kama ni mkasi, kama ni kisu, kama ni wembe, kama ni uzi, tukitoe. Kwa hiyo sisi tunataka tufumue ule mshono, alafu tuanze na moja.
Bwana, unasikia? Anasema leo bwana anataka afumue mshono waanze na moja.
Nimemsikia kauli zake Mashuka na kauli za kishujaa. Mechi ya leo itakuwa ni ngumu. Dabi ni dabi, kwanza lazima tuwape wapinzani wetu heshima. Yanga ni timu ambayo ipo kwenye quality kubwa kwa sasa hivi. Ukiangalia mwendelezo wao wa performance zao, sisi tumetengeneza kikosi karibia chote, wao wameboresha tu sehemu moja au sehemu mbili. Mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini pressure kubwa zaidi ipo kwa upande wao, kwa sababu sisi tumeshazoea pressure, kwa sababu ukiangalia tumeshafungwa mechi tatu mfululizo. Nadhani Gamondi tangu aje Tanzania pengine tumemfunga dabi moja tu, pengine kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, hizo tatu zote
Ile ya Tanga ile. Wakati ndo ana yani kikosi hajakijua.
nimesema dabi moja, kaa kimya. Dabi moja pekee, dabi tatu zote Gamondi ameweza kuzishinda. Ni namna gani ameonyesha anaweza kutuwin mechi ya leo. Sisi tumejiandaa, ndio maana alipotufunga tano akaja akatufunga mbili akaja akatufunga moja. Mechi ya moja tulijipigia makofi kwa sababu tulikuwa tuna muda mfupi wa pre-season, lakini tuliona namna gani Simba imedemand kwenda kuweka position vizuri, japokuwa hatukuweza kuwin matokeo. Mechi ya leo tumejiandaa sana, tumejiandaa vizuri kwa sababu mimi kwa upande wangu baada ya dakika 90 za Benjamin Mkapa sitakuwa na mtu yoyote wa kumlaumu wala sitapeleka malalamiko yote kwa mtu yoyote, kwa sababu tulikuwa tunalalamikia kwamba kikosi hakijapata muda mrefu wa muunganiko. Nadhani sasa hivi tumeshapata muda mwingi sana, tumeshacheza zaidi mechi nne kama sikosei, mechi tano. Nadhani kikosi kimeshaungana, kocha atakuwa na 11 yake ya kwenda kupambana na timu ambayo naweza nikasema iko vizuri kidogo. Kwa hiyo mimi na imani kwa upande wangu leo tunaenda kuwin alama tatu muhimu, pengine alama ambazo tulizipoteza kwa Coast leo tunaweza kupata kufidia. Kama tutaenda kupoteza mechi leo, mimi moja kwa moja nitaenda kujitoa kwenye ubingwa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kama Yanga ataenda kuwin mechi ya leo, gap itakuwa tayari pointi 5. Pointi 5 kwa timu kama ya Yanga ambayo imekutangulia nafasi 5 mbele, inakuwa ni ngumu sana kwenda kumtafuta ukampate. Kwa hiyo moja kwa moja mechi ya leo inatuletea hata taswira ya ligi namna gani vitakavyoenda vizuri. Simba kama tutawin, basi ndio mwendelezo mzuri wa kwenda kuwin kombe la NBC, lakini Simba tumejiandaa vizuri sababu dabi pia imekosa mvuto, inaonekana moja kwa moja ni ya upande mmoja.
Mtani wako mbona neno walau kwa ufupi tukimalizia, mtani wako anasema kama leo mechi atapoteza anaenda kukosa ubingwa. Unaona nini cha kumwambia? Mbona kama anakata tamaa mapema sana?
Waelewa wanajua. Yaani ukiwa na wanaambia degree D, unini wanasema D3 D2, wewe D2.
D3
Huwezi kana D3 wewe.
tatu Mashuka.
Tatu. Ndio
Mimi nimesoma zamani.
alisoma mpaka leo kwao kijijini kwao anajua Nyerere ndo rais. Kwa hiyo wenye D2 ushaelewa, wanajua kwamba kabisa kwamba pointi 5 ukimwacha mtu kwa Yanga ikikuacha pointi 5.